Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba kufikia mwaka 2025 ni mwaka utakaoamua ni nani mbabe katika Ulaya Mashariki. Hata hivyo, anaeleza hayo wakati akiwa katika mapambano dhidi ya Urusi, lakini wakati huu akipata msaada zaidi kutoka katika nchi za Magharibi, hasa kupewa makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow pamoja na ATACMS, makombora ambayo tayari ameshaanza kuyatumia hadi katika ardhi ya Urusi. Rais huyu wa Ukraine anadai kwamba mwaka 2025 ni mwaka ambao utaamua ni nani atakayeshinda vita vinavyoendelea nchini mwake. Zelensky amesema hayo alipokuwa akihutubia bunge la Ukraine wakati ambapo vita hivyo vina zaidi ya siku 1000, akiwasilisha kile kilichoitwa mpango wa uthabiti kwa Ukraine. Zelensky amesema kwamba wa Ukraine hawastahili kamwe kumkubalia yeyote yule atakayetilia shaka uthabiti wa taifa lao. Rais huyo wa Ukraine amesema kwa sasa inaamuliwa ni nani atakayeshinda na hilo litaonekana mwaka ujao. Zelensky amesema hayo wakati ambapo Urusi imezidisha mashambulizi ya angani katika miji ya Ukraine kuelekea kipindi cha msimu wa baridi, na zaidi ya hayo imepokea zaidi ya wanajeshi 10,000 kutoka Korea Kaskazini kusaidia katika mapambano. Huku kukiwa na hatihati kuhusiana na misaada ya kijeshi kwa Ukraine kutoka Marekani, matamshi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba analenga makubaliano ya haraka ili avimalize vita hivyo yameibua wasiwasi kwamba Marekani inaweza kuilazimisha Ukraine ikubali kuachia baadhi ya maeneo yake. Hatubadilishani uhuru wa Ukraine, usalama au mustakabali na chochote kile. Hatutoiacha haki ya Ukraine kwa eneo lake zima, na bila shaka hatutamkubalia yeyote yule aitumie nchi yetu katika mapambano kabla uchaguzi wa Ulaya. Hakuna atakayeshinda kwa gharama ya Ukraine, ila upo uwezekano wa kushinda pamoja na Ukraine. Hiyo ndiyo njia ya pekee, alisema Volodymyr Zelensky. Aidha, Zelensky amesema kwamba huenda nchi yake ikasubiri hadi mwisho wa utawala wa Rais Vladimir Putin ili iweze kuyarudisha katika himaya yake yanayotambulika kimataifa. Haya yanafanyika wakati ambapo Urusi imesema Ukraine imerusha makombora 6 ya masafa marefu yaliyoundwa na Marekani aina ya ATACMS katika eneo la magharibi mwa Urusi la Bryansk. Ukraine haijathibitisha kutumia makombora hayo ambayo huenda yakawa ya kwanza tangu Rais Joe Biden kutoa idhini ya Kiev kuyatumia kushambulia ndani ya Urusi. Kadhalika, Uingereza nayo imeshathibitisha juu ya matumizi ya makombora yake ya masafa marefu ya Storm Shadow ndani kabisa mwa Urusi katika eneo la Kursk. Urusi kupitia taarifa ya wizara yake ya mambo ya kigeni imesema hatua ya Marekani kuidhinisha kutumika kwa makombora hayo ni ya kizembe na itaipelekea Urusi kujibu. Matamshi haya ya Urusi yanakuja wakati ambapo watu 12 wamefariki dunia kutokana na shambulio la Urusi la ndege isiyokuwa na rubani katika eneo la kaskazini magharibi mwa Ukraine la Sumy. Kulingana na polisi wa Ukraine, shambulio hilo katika mji mdogo unaopakana na Urusi wa Hlukhiv limesababisha watu 13 kujeruhiwa wakiwemo watoto watatu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Volodymyr Zelensky. Anasema kwamba kufikia mwaka 2025 Ulaya Mashariki itatambuliwa na kujulikana nani ni mbabe wa maeneo hayo kati ya Urusi ama Ukraine. Lakini anathibitisha kusema kwamba wao wamejipanga na huenda wakaibuka kuwa washindi katika vita kati yao na Urusi, kutokana na hali ilivyo wakati huu na kutokana na aina ya makombora waliokuwa nayo waliopewa na nchi kama vile Marekani pamoja na Uingereza na baadhi ya mataifa mengine. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi naitwa Adamu Hussein.